Guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni karibu. Tafadhali subscribe, like, comment, share and turn on the notification bell. So guys, nimekaa hivi nikakumbuka my story when I was new. Like nikiwa mgeni hivi the first month, miezi 2 nilitesekanga. Ya, nilipitianga mangumu, niliteseka. Ushaona ile tu mtu unatesekanga, ningekuwa mtu wa kugive up ama kuchoka haraka ningechoka that time. So nikikuja huku the first 2 months nilifika huku nikapata Waiguru wangu hayuko Saudi. Waiguru wangu hakuwa Saudi, alikuwa nchi ingine. And then ni vile nilifika huku niliishi kwa mother in law wake sasa, ambaye ni shosho wetu na ako na mfanyikazi. And kivyangu sikuwa najua kama yule ni mfanyikazi cause sikuwa najua tofauti ya Indonesia ama Bangladesh na Mwarabu. Sikuwa kabisa najua tofauti cause havai uniform, anavaa tu manguo za kawaida, hata kufunika kichwa afuniki. Nilikuwa tunaona ni kama ni family member. So nikaishi kwa shosho na huyo mfanyikazi. And then kuna naitwa aje, kuna kijana wa brother Waititu anaishi nyumba next, wanaishi familia moja, wanaishi pamoja. So vile nilikujanga nikakaa the first 2 months nilikuwa nafanyishwa kazi, nikafanyishwa kazi and like nikifanya nikaa napumzika, ule msichana anaenda anaambia shushu. Unaona sasa shushu ni kuambiwa tu na yeye ana react cause haambiwi vile story ilikuwa. So ule msichana alikuwa ananipea kazi mingi hadi kusungua ukuta like kusungua stairs. Aki nilifanyishwa kazi. Unajua vile nimekaa huku hizo miaka zote sijaiona mtu akiosha ukuta ama akisungua stairs ama dirisha vile mi nilisungua hizo miezi 2. Like ilikuwa after 2 days naosha ukuta, after two hivyo. And sasa kuna neno walikuwa wanatumia kwangu, kuna kitu walikuwa wananiambia juu mimi sikuwa najua boss wangu ni mgani so far. Sikuwa juu mimi nilikujua kwa ofisi na Waititu ndiye alinikujia kwa ofisi, akanitoa kwa ofisi akanileta kwa nyumba, na alinileta kwa mamake, hakuniambia kuwa bibi yake ambaye ni boss wangu ayuko. So mi nilikuwa najua nimekuja kufanya kazi kwa ile nyumba and nilikuwa ready kuvumilia cause sometimes I remember vile nimetoka Kenya sitaki kurudi. So nilikuwa na kale kafikra kwa akili yangu, sitaki nirudi Kenya hadi nimalize contract, like sitaki kurudi hadi nitimize chenye nilikuwa nimejipromise nikitoka Kenya. So nikafanya kazi, nikikaa napumzika kiasi, huyo Muindonesia Mubangladesh anaenda anaambia shosho. Shosho anakuja anapiga makelele, "Oh, tutakurudisha Kenya, hautaki kazi," vitu kama hizo. And then shushu alikuwa mkali at that time. Ni mwanamke mzuri, nimeishi na yeye nikakuja kujua ni mzuri, but ile kuchochwa alikuwa ananishautia takurudisha juu pia ni mtu mgonjwa, ni mtu mzee na ni mgonjwa, so akiambiwa kitu kidogo anachemka, nitakurudisha Kenya. And then mimi naanza kumwambia no, I'm sorry, nitafanya kazi vizuri, vitu kama hizo. Lakini guys, kama kuna kitu nilikuja kujua ni mistake sisi wafanyikazi tunafanya kazi za nyumba tuna makingi ni kubembeleza Mwarabu, like ni kumwonyesha hautaki kurudi Kenya, anakuweka kauoga. Unaona vitisho baridi, hawa watu nilinotice wanaekanga mtu vitisho baridi. If I knew, kama ningejua vile najua leo, ningesimamana naye nimwambie anirudishe tu Kenya. Akiniambia hivyo nafanya kazi. Even kukula, watu wanakula, huyo mu Bangladesh watu wakishakula, mimi ananipea mabaki, anakula chakula fresh na bado navumilia. After miezi 2 ndo niliona madamu wangu sasa amekuja, nikatoka kwa hiyo nyumba nikakuja kwa hiyo nyumba yenye niko. Akanisaka ile kuongea naye, akaniambia yeye ndiye boss wangu ni vitu kama hizo. Nilisikia mzigo imenitoka kwa mwili. Nilisikia ni kama nimetokwa na mzigo kwa mwili juu nilikuwa nasikia ni kama nimebebeshwa. From that moment nikasoma kitu na nikajipromise kitu, sitawahi bembeleza Mwarabu ama kumwonyesha nashtuka akinitishia. That's why guys, kama wewe uko hapo, wewe ni mgeni unakuja, my main point, if unakuja Saudi ama uko Saudi already, usikubali kuuziwa uoga na Mwarabu, usikubali akuuzie uoga. Akikwambia nitakurudisha Kenya, ati nitakurudisha ofisi, usiwahi mwambie ati oh, juu pia juzi juzi nilikuwa na kesi kama hiyo, msichana anasema sitaki kumwambia ati chakula ni shida, but hataki kuambia madamu wake that chakula ni shida, eti Hataki kuambia madamu wake wakati hakuna chakula kwa nyumba. Hakuna chakula, wanunui, hawapiki kwa nyumba, watu wake wanaenda wanakula nje. Sasa anajinyima hapo akikulanga kubus chai, zikiisha anaishi kukunywa strong tea. Hati juu hataki kuwaambia ndo wasimrudishe Kenya. Ndo nikamwambia, and nitakwambia pia mwenye uko hapo unakuja ama mwenye una beba vitisho vya Mwarabu serious akikwambia kitu. Ile siku yenye utaambiwa na mwajiri wako that nitakurudisha Kenya, fanya kitu like ni kama threat but ni vitisho baridi hizo, hakuna kitu anaweza fanya. Anakwambia eti fanya kitu fulani nitakurudisha Kenya, ama anaku overwork the way wanazungushanga mtu kwa nyumba, wanazungusha, anaku overwork, alafu ukicomplain anakwambia atakurudisha Kenya. Ile siku tu atataja hiyo jina kukurudisha Kenya, guys, usiwahi mjibu. Acha ile kitu unafanya, whether ulikuwa unapika, ulikuwa una clean nyumba, ulikuwa una anything ulikuwa unafanya, wachana nayo. Enda kwa room yenye unalalanga, hiyo place unalalanga, enda hapo, toa uniform, vaa nguo zako, chukua bag kama uko na bag, chukua anything, chukua everything yenye ni yako, si yenye walikupea ama, chukua everything yenye ni yako, shuka chini. Akikuuliza kwa nini umebadilisha nguo, kwa nini umekuja na bag, unamwambia sinarudi Kenya. Mwambie si nimekuja hivi juu narudi Kenya. Utaona vile ata react. Utaona vile ata react guys, hawa watu hakuna Mwarabu anaweza kurudisha Kenya. Hakuna, hizo ni vitisho. Eti kwanza wakiimagine zile pesa wamespend juu yako, hata kwenda kwa ofisi ni ngumu. Wakiimagine tu wamespend pesa mingi kwako, like wamespend 20,000 riyals juu yako, alafu wakurudishe Kenya waende hiyo hasara, alafu ama wakurudishe ofisi waende wakaanzia process ingine ya msichana mwingine kuja kumfunza kazi, haezi. So if uko hapo usiwahi take vitisho vya Mwarabu, oh, nitakuitia polisi. Waite. Watu wengine nyinyi mnafanyanga hata Waarabu wakuwe na kiburi, waanze kuwadharau zaidi. Like unajitesa na wewe unadhani unateswa. Kuwa courageous. Hujaimba kitu ya mtu, hujapiga mtoto wake, haujampiga, haujafanya makosa yoyote. Shida ni ile tu anaona haufanyi kazi vizuri, of which hawatoshekangi. Either umeosha nyumba, anakuja anakwambia wewe fanya kazi vizuri ama nitakuitia polisi. Akikwambia nitakuitia wewe mwambie tu waite. Usiwahi anza kumwambia. Na watu wengine mnapelekanga hizo mapolisi juu ulimuonyesha unaogopa. So they are taking you there like kukupunish ama kukuonyesha they can do anything. Wanalipana hata polisi kukupeleka huko juu wanaona unaogopa sana, wanaona ni kama hiyo ndo weak point yako. If umeambiwa we unajua vizuri sana, not unless umeiba kitu yao ama mko na maserious, umepiga mtoto vitu kama hizo, juu ukipelekwa polisi kama umepiga mtoto hautapenda. Hautapenda. So isikuwe kitu serious. Kama umefanya kazi anaona ufanyi vizuri, and then anaanza kuambia, oh, I will call police on you, si nitakupeleka Kenya. Kama ni polisi mwambie call them. Hata unafaa uache chenye unafanya, unakaa hapo chini. Anakuuliza unakaa kwa nini? I'm waiting for the police. Akikwambia nakurudisha Kenya, vaa nguo, shuka na bag. Akikuuliza anangoja kuenda Kenya. Akikwambia kama amekwambia nakupeleka ofisi, hata usitoe uniform, chukua tu manguo zako, teremka chini. Unataka kwa nini umekuja na bag? Sinaenda kwa ofisi. Utaona ni vitisho, na the moment utamuonyesha that uongopi, ndo siku utaishi vizuri. But ukiisha hapo kuonyeshanga mwajiri wako eti wewe unaongopa, unaongopa threat zenye hazi make sense, akisema kitu una panic, hiyo ndio siku atakuzoea na utaishi na shida kubwa sana kwa hiyo nyumba. Utaishi kutishiwa hivyo, utaishi kuwekwa baridi hivyo, utawekwa na stress, utaumia, utaumia sana, na percentage kubwa ni wewe utakuwa unajitesa. So hebu kuangeni courageous kwa Mwarabu, kuangeni courageous. Ujalipwa, kosa kufanya kazi, ngoja hadi ulipwe ndo ufanye kazi. Sianze hapo eti kusema oh, acha pesa ikibaliza, tulisema pesa ikibaliza kama wiki usifanye kazi. Wengine mnasemanga oh, namhurumia, unajua ni mgonjwa ama mtoto ni mgonjwa. Guys, hata hao Wayahudi wakuwe wagonjwa, whether ni mgonjwa, whether amekufiwa, whether ako na nini, wako na pesa because wanalipwa na government. So usiikachia hapo eti unamhurumia, Ati huyu bwanake alikuwa hospitali, sijui mtoto ama nini, ama yeye ni mgonjwa, eti tunakosa kuitisha salary yako, ni wewe utaumia. Every end of the month ako na watoto wanaenda shule, hao watoto wanalipwa na gava. Kuna pesa yeye mwenyewe anapata. Hao washosho kisirani, hao washosho mnafanya au ma grandmothers wa kisirani mnafanyia kazi hapo, ati ukimhurumianga ati oh, hajalilipa juu vijana wake hawajampea pesa, maybe sijui hajapata pesa kutoka kwa watoto wake. Hakuna kupata pesa kutoka kwa watoto wake, analipwa na government. Gava ya huku inawalipa every end of the month. So ukikaa hapo unachukua vitisho baridi, ati oh, nitapelekwa polisi, utaishi kuteseka. Hebu kuanga courageous and stand for yourself. Jisimamie. Jisimamie hapo, usingoje eti mtu akutisha akutisha. Na hizo vitisho baridi akikupea mingi mingi, mwishowe anakuchapa. Cause amekusoma akaona huwezi jitetea, huwezi jidefend. Wacheni kubuy vitisho baridi za Waarabu. Wacheni kubuy kabisa. Hebu kuwa courageous. Hebu act kim Kenya. Usikuwe mrude. Sijasema umisbehave kwa nyumba ya mtu. Sijasema that ukuwe kichwa ngumu, but kuwa courageous. Stand for yourself. Ujitetee, like umuonyeshe if ni polisi you don't care. If ni kurudi Kenya unataka hivyo. If ni kuenda ofisi it's okay. Lakini ukiwa hapo kuongopa ongopa, miaka 2 itakuwa kama miaka 10 kwako. Yeah. Thank you so much for watching.